Haleluya church. Moyo wangu inainua Bwana kwa vile ametutendea miujiza. Tumepatikana mahali hapa kama sisi ni wazima, tunaweza sifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambayo ni lazima ifanye nini? Yeah. Na nimehisi ya kwamba tumesifu Bwana hata kama sisi ni wachache, lakini tumesifu Bwana. Najua watu sahii wako kwa pilika pilika ya kuweka final final charges. Kila mmoja ananipigia simu anasema nimepata pesa, naendea pesa hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hata ningepata kama kuna mtu hapa ningesifu tu Mungu na nirudi nyumbani. Kwa vile najua tunajiandaa kwa sababu ya siku kubwa ambayo tumengoja kwa sana. Bwana Yesu asifiwe. So, lazima tutafute sei. Juu hata kama tumeita wageni, mgeni atakuja aseme ya kwamba nimewapea 100,000 na sei. Lazima tutafute, kwa vile sisi tulishang'ang'ana, tumeweka target yetu. Sasa hata sisi lazima sasa tutafute sei. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki kiongozi wa ibada, Mungu akubariki sana. Haya ni maneno ndio ambayo tunahitaji saa kama saa hii, kwa vile dunia imekuwa mbaya, vitu ziko mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanafanya maajabu. Amesema ya kwamba mwingine anang'ang'ana na mtoto wake. Wetu wako boarding na bado wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, kijana wangu alifika, hata nao walitolewa shule. Bwana Yesu asifiwe. Alifika kama ako salama, na pia nashukuru Mungu kwa sababu hawakuchoma shule. Unajua akichoma shule kuna pesa unalipa, but nashukuru Mungu alijua ya kwamba niko na kazi ambayo nataka kuja kujenga. Kwa hivyo yeye Mungu alitenda miujiza akatolewa before hiyo kitu ingine ifanyike. Haleluya. Mwingine pia bado wako shule, lakini sijasikia news mbaya. Haleluya. Sisi hatuwezi chukua kawaida. Unajua, wacha nikuambie tu ushuhuda yangu kidogo. Wakati nilikuwa nasikia shule zinachomeka, sijui utumishi, sijui nani, mimi sikujua kama hii kitu iko serious.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikujua hii kitu inaendelea tu mpaka pia mimi niambiwe kujia mtoto wako shule. Sikutarajia. Sasa wakati Sunday naambiwa ati mtoto mwenye alienda visiting Farida anaambiwa unarudi na gavi. Nikamwambia na ni nini imeshafanyika? Ati ni hivyo tu, hata hao hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepeleka chakula ya visiting na anaambiwa rudi na mtoto. Ndio nikajua hii kitu kumbe ni serious. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna baadhi za vitu Mungu anatenda kama uko katika uwepo ama wakati uko kwa Mungu unaweza fikiria ni kidogo, lakini ukikaa chini, wazazi ambayo saa hii wanaenda kulipa hiyo gharama, mtoto kama wangu huyu ako form 4, lipa mattress, nunua sanduku na kila kitu, na alafu brain ya huyu mtoto pia imerudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akikutendea hiyo kitu sio kitu kidogo. Haleluya. Kwa hivyo anaposema ya kwamba sisi hata watoto wetu wako boarding na tunaona miujiza, mimi ni one of them. Nasimama kushukuru Mungu kwa sababu isi normal. Haleluya. Kitu ambayo ilianza kama mchezo na inaendelea, na watoto wanasema ya kwamba sisi hizo shule zichomwe na ni sisi tunaendelea kuchoma. Unajua ni jambo ambayo inahitaji wazazi tu, bado tuingie kwa maombi, kwa sababu si kawaida. Niliona waliingia hadi kwa day school pia wanachoma. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye si ati sasa yeye, wengine hao wanasema wanataka kurest, eh? Na sasa yeye anaenda nyumbani na anarudi. Ni nini inawafanya kama sio mapepo ambaye hawataki, hatutaki mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Because mtoto ndiye avae uniform akuambie mama pocket money na umemfanyia shopping aende shule. Huyo mtoto anataka kuenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kama hataki kuenda hawezi hata kuambia umpeleke haezi, lakini anataka kuenda kusoma, lakini kuna adui ambaye inakuja inamuingilia inamwambia sasa choma shule, sasa sema ya kwamba mtaki mtihani. Wapendwa, kama bado sisi tuko hapa na tushukuru Mungu na tumwinue, na kama vile saa hii tumewekewa hii target ya fundraising, wapendwa, tukuje na kile tuko nayo hapo tu ndio msaada. Nimesikia akisema Mungu unapotendea watu na mimi unitendee. Kwa hakika kutoa hiyo pesa sio mchezo. Unaweza ona mtu amesimama hapa anahesabu pesa, akikutolea ushuhuda vile ametoa akapata hiyo pesa, alikuwa anajinyima. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Especially wale ambao hawana biashara na hawana chochote, na umekaa na umepewa target na unataka commit.
Sio kwa nini umesema kwamba mimi hii nikipata salary natoa hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza sema salary ikiingia natoa 5, tena hiyo ingine natoa 5, ingine natoa tu, hivyo hivyo utashtuka 20 yako umemaliza, 30 yako ime. Lakini kuna huyu mtu ambaye amekaa anategemea bingu na ako na target hata kama ni ya 60,000 na anang'ang'ana ili ifike juu. Si rahisi. Wengine tumejifunga kiwango ya kwamba hata hujui ulikula last lini hii chakula watu wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini grace imetufunika ambapo mtu hawezi jua. Mtu anapokuona anakuona tu uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa imani we have money, tuko nayo. Haleluya. So mimi kama mimi nakuambia kwamba hii mambo ya hii pesa haijakuwa rahisi, lakini kile inanifurahisha, Mungu ametusaidia tumefika hapa. Sasa tuko sure ya kwamba hii nyumba inajengwa. Shetani aliye, shetani afanye nini? Ajaribu kuleta vita, awake moto. Sisi tunajenga, Mama Grace, tunajenga. Bwana Yesu asifiwe. Anet, akishe moto ya red, ya white, ya green, ajaribu kuleta confusion, asha fail. Sasa mahali tumefika hapa, tunamwambia kwamba sasa tunajenga. Bwana Yesu asifiwe. Amejaribu kuleta hii hii hii, lakini nashukuru Mungu kwa sababu sasa tunajenga. Nilimwambia Mungu, unajua hatujajinyima kwa sababu ya vitu zetu, hatujalala njaa kwa sababu ya vitu zetu. Yes, tuko na vitu. Hata mimi ambaye nasimama nikiweza kuandika tu list yangu ya vitu ambayo nataka Mungu anitendee, hata haiwezi isha. Lakini nilitaka nisahau haya yote, nirudi nijenge. Nikamwambia Mungu, ulisema Waisraeli wakishatoka wajenge nyumba ya kuepuka, na hiyo nyumba ndio tunataka tukujengee. Kwani fedha na dhahabu si ni zako? Mungu unatupea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga pale watu watakapoingia mahali pale waepuke, na mimi unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa hii kuna baraka ambayo imejaa na Mungu wa uwezo atatutendea.